Kataka pambano tena lirudiwe. Hiyo serious tena.
Lirudiwe.
Alizungumza kipindi yuko katika panic na punch ya hasira, unajua bwana. Kwa sababu yeye MLELA ni boxing, anapiga piga boxer mzuri, lakini narudia kusema nataka tena turudie kwa boxer. Sawa, mimi naweza juu juu tupu tu, yani nataka niko tayari muda wote.
Alafu kuna kitu kingine ngoja nikwambie. Unajua asili ya ushindi katika dunia ni mtu mfupi.
Yes.
Ukimwangalia Tyson mfupi, Jet Li mfupi, nani huyu Bruce Lee mfupi.
Mayweather, Jet Li
Si unanielewa? Yaani asili ya vitu hivi ni watu wafupi.
mfupi.
Kwa hiyo mnapopigana nao jamani, hebu toa kiduku.
Unajua Zuma unapata dhambi.
Mwewe jamani, naona watu toa kiduku.
Mfupi.
Si unanielewa?
Mwingine
Anko Zumo mfupi.
Eh?
yote
Tyson mfupi.
Yote mfupi, si unamuona katika kazi zake.
Umeona?
Kwa hiyo asili ya ushindi watu wafupi katika dunia.
Ni mfupi.
Si umeelewa?
Mfupi.
wamepewa vipaji.
Morrison unamwonaje yule pale? Mfupi.
Anyway, sasa hivi bwana tumeona industry imekuwa kubwa sana kuanzia kwenye comedian, watu sasa hivi tunapata hela nyingi sana.
Yeah.
Tunaona media nazo zina maokoto yamekuwa mengi sana.
Maokoto.
Lakini kwenye upande wa mziki kumekuwa tofauti kidogo, Anko Zumo na Madam pamoja na Mkali.
Yeah.
Watu wamekuwa wakitupiana sana maneno kwenye upataji wa riziki. H Baba anamtupia sana maneno Harmonize, anamdai. Kumekuwa na hizi kasumba sana. Wewe unahisi shida kubwa hapa ni nini?
Ngoja nikwambie, shida kubwa ni kwamba sisi tunataka tatu kabla ya kupitia moja na mbili. Kwa sababu gani? Kitu chochote bila ya uongozi na kuheshimu uongozi huwezi ukaenda. Kwa mfano kunaona sisi hapa Jua Kali ni watoto wa LAMATA. Si Jua Kali nzima, kuna wengine na mameneja wao, lakini sisi kama unavyoona mimi na Sofia pamoja na wengine ni meneja ni LAMATA.
Na mimi.
Umeelewa eh?
Yeah.
Na ndugu yangu mkali wenu hapa, au sio?
Kabisa.
Kwa hiyo LAMATA kwanza anakufundisha kazi yenyewe ya kuigiza, uigize kwa namna gani? Umetoka na maigizo yako, si umeelewa? Anakufundisha jinsi gani msanii unataka kujiheshimu wewe na kuiheshimu kazi. Kwanza unajiheshimu mwenyewe, alafu unakuja kuheshimu kazi, alafu unaheshimu wale waliokuongoza. Lakini chengine anasisitiza sana subira. Yaani unaweza, yani mimi Zumo naweza kukifanya kitu kama anachokifanya LAMATA, lakini kuna wakati wake. Mambo yetu ya madrasa kuna ile kwamba hata ukimaliza msaafu ukawa kama ustadhi, unatakiwa utawadhe ndio upewe madrasa yako.
Naam. Hiyo kabisa.
Lakini ukienda kule tu bila kufundisha, bila kutawadhwa na ustadhi, ndio utajikuta umemtia mimba binti ya watu, ustadhi huyo, si ustadhi kafanya hivi, si kakimbia madrasa, umeelewa?
Lazima
Kwa hiyo msanii akishaona mimi kitu fulani sina nakiweza kile, mbona si anafanya hivi na hivi na kitu kinakuwa, basi anatoka katika kazi yake ya usanii, anataka ajiongoze mwenyewe, basi vitu vyote yawe yeye, dereva yeye, konda yeye, si umeelewa?
failure.
Ndio tunajikuta kufeli, tunalaumiana kwamba si tumelogana na nini, lakini hakuna, ni wewe mwenyewe tu, utulivu wako na kichwa chako ndicho kitakachofika mbali.
Na
Okay, Mkali, unahisi kuna watu wanavyokuwa wanakutana mara ya kwanza, unakuwa hakuna utaratibu mzuri wa makubaliano kwenye ufanyaji wa kazi, kwa sababu tunafahamu H Baba alikuwa yuko karibu sana na Harmonize na mpaka wamefanya ngoma ambayo sasa hivi ndio inaleta shida watu kudaiana.
Naam.
Unahisi awali hakukuwa na makubaliano mazuri?
Amna, mimi nakwambia tu ukweli ambao haufichiki kabisa. H Baba ni lopolopo. H Baba mimi namjua vizuri, nakaa naye. H Baba mimi namjua kabla sija mkali wenu. H Baba nyingi lopolopo, nakwambia kweli, na anajijua kwa lopolopo. Na H Baba usimpe siri yako bro, unadhalilika. Na H Baba kwanza inabidi ashukuru. H Baba alikuwa ameshapotea, tayari unamtangulia miaka hiyo, anakata viuno.
Mimi niondoke au bado kunioje?
Angosema usichangie mada katu, unajua. Lakini mimi nakwambia kabisa H Baba lopolopo. Lakini pia Harmonize ni kijana kama ilivyokuwa vijana wengine. Unajua bwana, katoka familia ya kimaskini, kama tulivyotoka sisi tu, bado anajitafuta, bado anapambana. Changamoto ni nyingi. Unajua tunajua historia ya Harmonize ilivyotoka. Mimi naamini Harmonize mwenyewe anashukuru moyoni, bila Diamond asingekuwa pale. Huo ni ukweli, kwa sababu mtu hataka kufanya fadhila hata moja. Yaani hawezi kusahau, hata iwe vipi hawezi kusahau. I'm sure Harmonize hawezi kusahau kumbuka fadhila za Diamond Platnumz. Lakini sasa H Baba anaita uchao katika maisha. Uchao kwa nini? Kwa sababu alikuwa kwa Harmonize, katoka kwa Harmonize kwa Diamond. Kwa hiyo anahisi akikaa na Diamond, kwa sababu kama Diamond akimzungumzia negative Harmonize ndo na kwa ulaji. Mtu mwingine yuko hivi, mtu mwingine anajua kwa sababu mimi hata mwanamke. Kwa sababu nina mahusiano na huyu Neema, umeona bwana? Yaani yes, ya kimapenzi kabisa.
Una mahusiano naye?
Hapana, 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 hapana. No, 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 no.
Unajua Mkali unatafuta kesi na mke wako unajua.
Umeona bwana? Kwa hiyo unakuta mfano labda mimi nina mahusiano na huyu. Leo hii usiondoke bibi yangu, si mfano.
Basi ngoja kwanza. Mseme mtakuja kukiata kipande hicho tu na mahusiano na huyu.
Utakikata
Hata ile nono ya Sofi itakuwa haipo tena. Babai Sofi umeachika.
Wameedit. Umeona? Unakuta sasa hata msichana uko na yeye anaanza kumpondea tena boyfriend wake alikuwa naye. Boyfriend gani? Kwanza kupa nipi hela, alikupitia nuka mdomo. Unaona huyu mwanamke sie. Kwa hiyo unaishi naye lakini kwa nini? Kwa akili. Kwa hiyo kinachotokea kwa H Baba. H Baba mwangalie Baba Levo.
Mimi namkubali. Babalevo muda mwingine anasimama katika bwana mkubali bwana Harmonize. Hata ngoma zake anacheza matija konde. Anafanya uchawa lakini katika ukweli anasimama katika ukweli. Kwa sababu gani? Ndio inavyotakiwa. Hiyo leo mimi brother zangu Uncle Zoom hadi tabu tunafanya.
Yeah.
Leo nimezingua na huyu, nianze kumzungumza negative hata vitu ambavyo vipo. Sasa tutakuwa una akili mama. Lazima kama gentleman usimame katika ukweli. Bwana, sisi tunachekesha lakini bwana mtu fulani anajua kuchekesha. Bwana mimi nachekesha lakini bwana Uncle Zoom kaza kujibusti yeye, mtoto wake, familia yake. Ni kitu ambacho sio kila mtu anaweza kukifanya. Kwa lazima mtu kwenye sifa yake umpe sifa yake, kwenye udhaifu wake unampa udhaifu wake. Sio sababu mtu analopoka tu hivi na hawezi kuongeza, hawezi kwa Zari, hawezi kwa Zuchu.
Oh, kweli naondoka.
Sophie, la kumalizia labda, uko na my brother hapa, wote mnafanya kazi ya tasnia moja, mnachekesha, mnaigiza. Mkali anakuangalia vibaya sana kwa kukutamani.
Check lips, check lips mtoto. Hapo hajanyoa. Wewe ogopa sana mwanamke anyoa palafu anapendeza bro. Wachache sana duniani. Wachache sana. Umuulize.
Unamkumbuka Nakaye? Nakaye Sumari.
Simkumbuki, namkumbuka Neema mtoto. Mtoto Neema, mtoto lipo.
Hebu tumalize interview please.
Cheki hapo tabasamu vizuri.
Okay, la kumalizia labda una kitu gani labda cha kuzungumzia kazi zenu mnazofanya na plani nzima?
Watu support tu wananchi. Jamani, watu support. Naomba tuishie hapo, watu support.
Oa, tukutane ghetto mwanangu.
Mkali, nashukuru sana brother.